Wafahamu wahalifu waliovunja rekodi ya kumiliki mamilioni ya pesa duniani. Linapokuja suala la kutengeneza fedha, sio kila mtu atatengeneza fedha kwa njia halali. Baadhi ya wahalifu ulimwenguni wamefahamika zaidi kutokana na umiliki wao wa pesa nyingi zilizopatikana kwa njia isiyo halali. Wengi wao wamekuwa wakipata pesa kupitia biashara haramu, ikiwemo uuzaji wa dawa za kulevya, kuendesha mitandao ya ngono, uuzaji wa binadamu, ujangili na hata kutumia silaha ili kujipatia mali. Licha ya shughuli zao kuwaweka katika hatari kubwa, ila baadhi ya wahalifu wameweza kutengeneza kiasi kikubwa cha fedha, ingawa hawawezi kufurahia fedha hizo kwa uhuru ukilinganisha na wananchi wa kawaida. Baadhi ya wahalifu waliotengeneza kiasi kikubwa cha fedha ni pamoja na, tuanze na Carlos Enrique Laheri Valle ambaye alimiliki dola bilioni 2.7. Huyu ni mwanzilishi mwenza wa genge la dawa za kulevya la Medellin Cartel na alianza uhalifu kwa kuuza magari ya wizi, bangi na mwishowe aliuza cocaine. Pia alisimamia vikosi vya genge vya wamiliki wa bunduki, boti, helikopta, mashamba ya mbio za farasi na kundi lake la Neofascist. Alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha maisha bila msamaha na miaka 135 ambayo ilipunguzwa hadi kufikia miaka 55 na bado yupo chini ya uangalizi huko Marekani. Tumwangazie Kun Sa ambaye alimiliki dola bilioni 5. Kuanzia mwaka wa 1974 hadi 1994, Kun alijulikana sana kama mpenda dawa za kulevya na mwongozaji wa magenge ya uhalifu. Alifanya biashara ya silaha ili kujipatia ulinzi. Mwaka wa 1996 alijisalimisha katika mamlaka za ulinzi huko Obama kwa sharti la kupewa ulinzi kutoka kwa serikali, na mwaka wa 2007 akiwa na miaka 73 alifariki dunia kwa sababu ambazo hazieleweki. Tumwangazie Victor Bout, alimiliki dola bilioni 6. Bout alishtakiwa kwa tuhuma za mauaji dhidi ya maafisa wa Marekani. Bout inadaiwa kwamba alikuwa akishirikiana na kundi la ugaidi la FARS kwa kufanya udanganyifu pamoja na utakatishaji wa fedha ili akuze biashara yake. Na mwaka wa 2012 alihukumiwa kifungo cha miaka 25 jela. Tumwangazie Armando Carrillo Fuentes, alimiliki dola milioni 25. Huyu anatajwa kuwa tajiri wa pili katika genge la wauza dawa za kulevya. Amekuwa akisambaza dawa hizo katika mataifa ya Marekani, Mexico na Colombia. Alifariki mwaka wa 1997 baada ya upasuaji wa kubadili muonekano wake kushindikana, na baadaye daktari aliyefanya upasuaji huo alikutwa amekufa huku akiwa amefungwa katika chuma na ilielezwa kuwa aliteswa kabla ya kuuawa. Tukamilishe na Pablo Emilio Escobar ambaye alimiliki dola bilioni 30. Anafahamika zaidi kwa jina la Father of Cocaine. Akiwa na miaka 35 alikuwa mmoja ya watu matajiri zaidi duniani. Licha ya kutofahamika kwa kiasi alichotengeneza, inakadiriwa kuwa alikuwa na umiliki wa dola za Kimarekani bilioni 30. Inaelezwa kwamba Father of Cocaine ama Pablo Escobar amekuwa akisambaza asilimia 80 ya dawa za kulevya nchini Marekani katika miaka ya 80, huku ikikadiriwa kuwa alikuwa akitengeneza dola za Kimarekani 420 kwa wiki. Alifariki mwaka wa 1993. Hawa ndio wahalifu waliovunja rekodi ya kumiliki mamilioni ya pesa duniani.